Ruto alikuwa anasema ati wajinga wameisha. Msidanganye sisi kama wajinga. Sisi sio wajinga vile mnadanganya ati vitambulisho ni pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Wacha kudanganya Wakenya kila mahali mnaenda, mnadanganya Wakenya ati vitu ni free. Hakuna kitu kama hiyo. Jambo lingine, kuna jamaa ambaye anaitwa Farouk Kibet. Mwingine anaitwa Oscar Sudi. Hawa jamaa ni jamaa wa kuotelea mbali, moto wa kuotelea mbali. Kwa sababu gani? Hawa jamaa ukienda State House wanakupea discipline vilivyo. Ni jamaa wanaumiza watu vibaya sana. Mtu akitoka State House analia akiwa anaumia. Sasa nyinyi ndio rais. Nyinyi ndio rais ama rais amewapea majukumu ya kuumiza watu? Mnapiga watu ovyo ovyo. Kwa nini mnaumiza wananchi wa Kenya? Mtu akikuja State House asiti nyinyi ndio kusema. William Ruto, wacha kuchagua vibaraka ambaye wana mamlaka yeyote. Wenye wanapiga watu ambao wanakuja kukuona State House. Hiyo ni kitu mbaya sana. Hiyo tumeona picha yenye Biwott alikuwa anafanyia wananchi wakati wa Moi. Hiyo ndio tumeona uongozi wa kimabavu. Hiyo hatuwezi kubali. Hii ni Kenya ambayo tunafaa kujipigania, ambayo tunafaa iko na demokrasia. Kenya iko na demokrasia, sio mnatumia kifua mnapiga watu ovyo ovyo. Juzi niliona Farouk Kibet akisukuma Mbadi ati asikanyage kwa red carpet. Kwani red carpet ni nini? Red carpet iko na gold ama iko na nini? Unasukuma Mbadi. Na wewe Mbadi, nimekuona umenyomelea hiyo serikali sana. Hiyo ndio mlienda kutafuta huko. Endelea kuumia na sisi tunauangalia kwa umbali. Kwa sababu tulikuwa na nyinyi, baadaye mkaturuka, mkaungana na hao watu. Wacha wawaumize kabisa, kwa sababu nyinyi ndio mlijitakia. Hiyo ni upuuzi kabisa. Hiyo mambo ya ujinga hatutaki. Cherargei. Cherargei, wacha nikwambie Cherargei na Oscar Sudi. Ati Fred Matiang'i ati ako na kichwa kubwa, ako na tumbo kubwa. Kwani wewe ndio ulimuumba ama wewe ndio ulimtengeneza akakuwa na kichwa kubwa ama na tumbo kubwa? Unaongea na upuuzi. Na nyinyi mko na nini? Kwani ni Mungu mnatoa makosa ama ni nani? Kwani Fred Matiang'i ndiye alijiumba ama ni Mwenyezi Mungu alimuumba? Ati ako na kichwa kubwa, ako na tumbo kubwa. Kwani mnauma na nini? Kwani wakati Matiang'i aliingia alilandi Kenya, mlianza kutetemeka? Hiyo matusi itawapeleka wapi? Kama mnataka hiyo kura, mnafaa kutafuta kura pole pole. Si ati muone Fred Matiang'i tumbo sianze kujaa maji. Tumeona mmeanza kutetemeka. Wakenya hawataki nyinyi. Hiyo serikali yenu itasafishwa. Eh? Au wanajipanga wanakuja pole pole. Na kuna jamaa mwingine ambaye ni Seliseli Rebino. Hiyo jamaa sijui akili yake iko namna gani. Si hata serikali kupatie dawa usafishie hiyo meno yenye umeoza kama kitu kingine, kama makaa. Ati unasema Matiang'i ati amejileta, ati sijui wanakuja kupigania sijui nini. Kwani Matiang'i ni nani? Matiang'i si ni Mkenya? Eh? Kwani ulipewa pesa waanze kutusi Matiang'i? Siwaambie serikali ya William Ruto ikununue mafuta ujipake, ndio hiyo sura yako ionekane kama mzungu. Kwa sababu Raibino ni watu ambao hamna sura. Ni meno tu mnapewa ambayo imeoza. Hiyo ni ujinga mtupu. Mimi nakwambia hiyo message ikufikie wewe Raibino. Wachane nayo hiyo ujinga kunayo. Kuna jamaa mwingine anaitwa Makarina. Makarina, na wewe ni kiwete. Nilikwambia siku nyingine, lakini umekuwa na kichaa kwa kichwa yako. Ati unatusi Matiang'i. Kwani matusi alikufanyia nini? Aliua ndugu yako ama aliua bibi yako? Ni nani aliua? Ati Matiang'i aliua, sijui alifanya nini? Kwani aliua nani? Ama wewe ndiye alikuua tena ukafufuka? Eh? Ni mtoto wako aliua? Ati Fred Matiang'i aliua? Aliua nani? Na hao wenye wanaendelea kukufa, ni Matiang'i anaenda kukufa ama ni spirit ilibaki ya Matiang'i ndiye inaenda kuua? Wale ni Matiang'i aliua? Eh? Hata huyo Gwere Ong'ondo mwenye aliuliwa ni Matiang'i amemuua. Eh? Ogora Meja General ni Matiang'i aliua Ogora. Eh? Musando ni Matiang'i aliua. Wacha kuenjoy wana wa Kenya. Kama hamuna sera ni afadhali muongee kitu kingine ambayo inasaidia. Si ati mropoka ropoke.
Ama mnyamaza kabisa. Wacha hiyo busi mko nayo ati Matiang'i sijui nini. Wewe Makarina, wacha ubusi uko nayo. Na hiyo pesa unapewa nikiwatagane anapiga mdomo mdomo, anatembea akikuwa anakaa. Badala uombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kutembea ama akufungue hiyo miguu aanze kutembea. Achana na hiyo ujinga ya na hiyo mdomo uko nayo, ukome nayo kabisa. Tunakasirika kabisa kwa sababu unatusi Fred Matiang'i na Fred Matiang'i hana hatia. Wakati Fred Matiang'i aliingia Kenya, hakutusi. Yeye aliongea vizuri, akasema msitusi watu. Lakini kwa nini nyinyi mnatusi watu? Eh? Kwani mnakitusi watu ndio mnajipigia kura ama ndio mnapata umaarufu? Hiyo ni upuzi mtupu. Hatuwezi kubaliana na ujinga kama hiyo. Jambo lingine, kuna jamaa ambaye huyo Were Ong'ondo aliuliwa. Huyo jamaa alikuwa anaongea ukweli na alikuwa upande wa wananchi. Alikuwa anaongea ukweli. Eh? Sasa hii badala watu waongelee maneno kama hiyo, wanatuambia ati kuna watu wengine walikamatwa ati watu tatu. Wacha kudanganya sisi. Watu tatu walikamatwa kutoka wapi? Eh? Kwa nini hiyo wakati hamkukamata hao watu ati ni suspect? Eh? Kwa nini hamkujua wale watu ambao walisutu hiyo jamaa? Mimi nataka kuambia mama ambaye ni Gladys Wanga ambaye ni kutoka Homa Bay. Wewe mama, mimi nakwambia wacha Mungu akupea nguvu kwa sababu wewe una behave kama mwanaume. Hata umeshinda Raila Amolo Odinga. Wewe ulisimama kwa ujasiri ukaambia hiyo serikali ni serikali imeoza inaendelea kuua watu wenu, lakini Raila Amolo Odinga haoni. Gladys Wanga, Mungu akuongezee miaka uendelee kupigania Wajaluo, kwa sababu kuna wanaume ambao wanatoka upande wa Jaluoni na wanakaa kama wamama. Wewe ndio unafaa hata kukua mwanaume, eh? Gladys Wanga, mimi nasema Mungu akuongezee miaka na nguvu. Mungu akupiganie kwa sababu wewe ndio unasimama na mwananchi wa Kenya. Jambo lingine na la mwisho, kuna vibaraka kutoka Kisii ambaye ni wasaliti, ni wakora. Mmoja wao akiwa anaitwa Silvanus Osoro, mwingine anaitwa Cosmo Choi, mwingine anaitwa Mong'aro Ngoto, mwingine anaitwa Chavet Nyakundi na mwingine anaitwa Jerusa Momanyi. Sasa kama wewe Cosmo Choi unaishi Amerika huko Minnesota, ati wewe ndio unapigania watu ati kwani huko Amerika ndio Kenya? Kwa nini huwezi kuja hapa Kenya kama mwanaume ndio pigania wananchi? Wewe ni mdomo tu unasema ati watoto wako wamesoma sana. Kama wamesoma wamesaidia nini? Wewe ni watu wangapi wamepigania? Wameenda waende huko Amerika, waende wapate kazi. Ati Cosmo Choi na hizo mandevu zako kubwa senye zinakaa kama sabaka. Cosmo Choi, wacha nikwambie, mimi ni Mkisii mwenzako, lakini mimi nakwambia ukweli. Hiyo utoto uko nayo ukome nayo kabisa. Wacha kutusi. Hiyo ni ujinga uko nao na bumbavu. Wacha kutusi wa Kenya na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i ni Mkisii. Kama ukiambiwa uwekewe sheria ati usikanyaga Kisii, utakanyaga Kisii kweli? Si unajua, mimi najua unasoma kwa Kisii vizuri sana. Unaweza kosa sasa kukanyaga kwenu kwa sababu hiyo upuzi sisi hatutaki kama jamii ya Wakisii. Unapiga piga mdomo, unatusi, ulitusi mama ya Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii unaanza kutusi Wakisii mahali penye umetoka. Kwani ni nini ilikufanya kutoka Kisii ukaenda kuishi huko Minnesota, ukakuwa citizen wa Minnesota? Kila wakati Fred Matiang'i aliua nani? Eh? Aliua nani? Huyo mama yako unasema Ruto hakukuja kwa masisi. Kwani Fred Matiang'i ndiye aliua mama yako? Eh? Cosmo Choi. Wacha huyo ujinga uko nayo. Huyo Silvanus Osoro ati ni MP wa South Mugirango, my friend. Hawa Kisii uwezi urudi 2027. Wakisii wamekasirika sana. Eh? Silvanus Osoro. Wewe ndio unajibia kifua, eh? Ati unajifanya ati ni chief whip. Chief whip wa bibi yako na familia yako ama chief whip ya nini? Hiyo ujinga uko nayo Silvanus Osoro. Mimi nakwambia kama Mkisii, eh? Kama Wakisii wote wameingia kwa kikapu moja, kwa nini wewe unaanza kuvuruta na wewe ni mmoja? Eh? Wewe ni mtu mmoja lakini wewe umetusinya kabisa kama jamii ya Wakisii. Eh? Ati unaenda unatuma na William Ruto unaanza kutusi Matiang'i. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Mimi nakuuliza.
Wewe Silvanus Osoro, wewe ni nani? Eh? Mimi nakuonya kutoka Nakuru County. Mimi nakuonya kama jamii ya Mkisii. Hiyo tabia kama huwezi acha hiyo upuzi, utafanywa vile ulifanywa. Na wacha nirudi wale ambao wanaumiza watu State House kama Farouk Kibet, my friend. Hujawahi gusa mtu yule mwenye ako mbaya na hiyo mkono igande, eh? Mumezoea kupiga kuchapa watu ovyo ovyo. Kuna watu ambao unaweza piga hiyo mkono igande ukuwe kiwete na huwezi kuwa na nguvu ya hiyo mkono. Wewe jaribu kupiga wale watu ambao wana hata chochote. Wewe piga wale wenye umezoea kupiga. Lakini kuna mwenye utaweza jaribu kupiga utaganda vile Bigote aliganda, wakati alikufa alikuwa kama chifu, alikuwa kama mtoto mdogo. Wakenya wenzangu, mimi nawaomba, angalia watu wameanza kuharibu maneno, wanaanza kusema ati hao watu watakosana, ati Kalonzo atasimama kura, Mateki atasimama, Wetangula atasijui ni nani atasimama, watu wengi watasimama, wale wenye wanaendelea kujipanga. Wacha hiyo maneno, eh? Kama nyinyi wale ambao mko kwa upande wa serikali, jipange. Sisi hatujaingilia maneno yenu. Hao wenye wanajipanga wanajua chenye wanafanya, lakini hakuna ni mmoja tu atachaguliwa, sio watu wawili, ni mmoja tu atachaguliwa, na tutaona huyo William Ruto atatoka na one term, atakuwa one term president kama Trump. Wakenya wenzangu, sina maneno mwingi na Mungu awabariki.